Baada ya mechi kumalizika kukutana na shabiki wa Yanga Kindoki, niambie ndugu yangu.
Bana, safi kabisa.
Sisi pole.
Hapana, usinipe pole kwa sababu sikuja kutazama matokeo. Mbona vipi? Bana, usinipe pole kwa sababu sikuja kutazama matokeo, bali nikuja kutazama wachezaji wangu ambao nimesajili msimu huu.
Naondoka.
Je, ni kweli wachezaji ambao yale ambao tulikuwa tunayasikia, yale ambao tuliwafuatilia, ni kweli wanayo? Iko ndo ambacho mimi nikuja kutazama hapa, lakini sio matokeo. Ningetaka matokeo na ningeanzisha booster tangu kipindi cha kwanza. Si umenielewa?
Ile imeuma kidogo.
No, haiwezi kuniuma sana kama unavyosema wewe.
Lakini imeuma.
Wewe unalazimisha iume. Unalazimisha iume, lakini nikwambie kitu kimoja. Sasa hivi Watanzania wanatakiwa waelewe mpira kwamba bado hizi team zipo kwenye pre-season, haijaisha. Kwa hiyo hivi vilabu zinapocheza hizi mechi, naamini hata wenzetu wanaweza wakafungwa pia, kwa sababu naamini na wao pia hawatatazama zaidi matokeo. Lakini kwa kuwa wao wameleta timu ambayo uwezo wao ni mdogo, uwezo wake ni dhaifu, wao watakuwa wanataka kuridhisha au kudanganya washabiki wao kwamba tuna timu nzuri. Umeelewa? Sisi tumeleta timu ambayo itatu unlock kweli kweli yani. Na tumewaambia wacheze bato kweli kweli. Kwa hata haya matokeo tuliyopata tunasema ni afadhali walivyotufunga, tumejua wapi panapovuja. Umeelewa? Kwa hiyo hii ndio tunasema sisi tunaenda klabu bingwa, hakuna kuchekeana kule. Kwa hiyo hatuwezi kuleta hapa timu ambayo haina uwezo, tunaleta timu ambayo kidogo imenyoka. Kwa hiyo Viper wako vizuri na wamecheza vizuri kweli kweli, na sisi tunawapongeza kwa ushindi walioupata. Umeelewa? Ndio football, kwa sababu lengo letu sisi alikuwa kufanyaje? Kutafuta matokeo. Ila wao walikuwa hawana cha kupoteza, wamekuja Dar es Salaam, walikuja kushinda au kutafuta matokeo, wameyapata. Si umeelewa? Kwa hiyo tunawapongeza kwenye hilo. Ila kama mimi nimekuja kumwangalia Aziz Ki, uchezaji wake, Lomalisa, Bigirimana, wale wachezaji ambao tumesajili ni kweli kulingana na maeneo wanayocheza, je, ni kweli wanaweza kumudu mikiki mikiki ya mpira wetu? Kwa hiyo nimeona ni wachezaji na tuna kitu. Kweli Yanga sasa hivi tumepata timu na imebadilika kwa kiasi kikubwa ukilinganisha na ile timu ya msimu uliopita.
Ukipita huko kwenye mitandao, kwenye Instagram, baadhi ya mitandao utaona lile neno beauty beauty limekuwa kubwa sana, limekuwa maarufu sana, lakini sasa wanamaanisha vingine kama team line line, yani Yanga imekuwa team line line, sasa beauty beauty.
Ulaini ulaini wataukuta tarehe 13, haina shida, kwa sababu huwezi ukasema beauty beauty line line alafu umo ndani kuna Morrison ameshakufunga, si umeelewa? Umo kuna Mayele ameshakufunga, kuna Aziz Ki ameshakufunga, kuna Faisal ameshakufunga, umeelewa? Kwa hiyo huwezi ukasema line line wakati kuna wachezaji ambao waishaye kukushona. Na tarehe 13 hiyo uweza kuta hao katika hao wachezaji watano watatu pia wakarudia vile vile kama anavyofanya Popo Bao. Kwa hiyo hayo ni maneno tu ya mtaani ambayo sisi tumeyazoea, ni slogan ambayo imewauma, imewachoma, umeelewa? Kwa hiyo unajua sisi ndio huwa tunaanzisha hivi vitu, wao wanafuata. Kitu chetu wamekiona kizuri wameiga. Kila tunachokifanya sisi wao lazima wakizungumzie, na sisi ndio tunavyotaka, ndio promotion inavyotaka. Fanya kitu ambacho kitazungumziwa na watu wengi, hiyo ndio promotion. Lakini waulize wao cha kwao kina nini? Kingekuwa kinauzika wasingeweka kwa gharama hiyo. Cha kwetu kinauzika, ndio maana tumeweka gharama ambayo wanayanga wote tumeweza kuikidhi na uwanja umeuona. Kwa hiyo tumepiga mara mbili ya kwao. Kwa hiyo kama ni beauty beauty line line, basi tukutane hiyo tarehe 13, ataelewa kwamba ulaini upo wapi.
Ukiangalia kikosi cha kwanza, kipindi cha kwanza walichezesha kikosi kile ambacho kilikuwepo msimu uliopita.
Yes.
Kipindi cha pili kikosi kipya.
Wakabadilisha keka mziki.
Ukiangalia kwa hivi vikosi viwili, kipi ambacho umeona kabisa kimecheza ni vile ambavyo unataka wewe?
Kikosi cha pili mi binafsi kimenivutia sana kwa sababu nilikuwa naona kasi, lakini nilikuwa naona movement, passing, umeelewa eh? Kuna vitu vipya ambavyo unaviona hasa kwa haya maingizo mapya, wamekuja kuongeza kitu fulani. Kikosi kilichoanza kilikuwa kimecheza, lakini ndio kile kilichotupa ubingwa. Kwa hiyo nilivyoitazama nilikuwa naona tu ubingwa na ifunga Simba na nini. Lakini kikosi cha pili kilicho kwenye level ya klabu bingwa naweza nikafika mbali. Umeelewa? Swala la muda tu, tuwape muda alafu utakuja kuniambia. Timu pale tunayo kaka. Umeelewa eh? Timu tunayo sana. Yaani mimi nimwambie mwana Yanga yote timu tunayo sana. Siongei kwa sababu ya ushabiki, siongei kwa sababu eti ni Yanga sana. No, naongea kwa sababu kila mtu ametazama mpira. Kama unatazama matokeo, mimi naye tunapita njia tofauti. Lakini kama unatazama uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, team organization, timu tunayo.
Timu ipo.
Timu ipo. Shika hayo maneno yangu. Utakuja kuiona tarehe 13. Tusiongee mambo mengi, subiri tarehe 13.
Unahisi pre-season itakuwa imechangia kwa Yanga leo kupoteza matokeo, kupata matokeo leo?
No, sio pre-season. Wachezaji wamefanya mazoezi, wanasema intensity ile ilikuwa ni kubwa, kwa hiyo Kuna kitu fulani ile flexibility kidogo walikuwa wanaikosa, umeelewa? Lakini hilo ni swala la muda kwa sababu na ratiba, umeelewa? Kwa hiyo utakapokaa sawa waki release yale ambayo yalikuwa yamewatight, tutakuwa na tutafanya vizuri. Mimi na mimi tutafanya vizuri sana. Achana na mambo, unajua unachokitaka wewe, tuanze kuzungumzia vitu ambavyo baadaye vitakuwa havina maana yoyote. Tuongelee hapa soka kwamba je, unavyoitazama Yanga hii na Yanga ya msimu uliopita kuna mabadiliko yoyote? Obvious mimi nitakwambia yes, kwa sababu unaona mpira unatoka nyuma, unaanzishwa mashambulizi, unayaona watu wanatafuta, wanatengeneza nafasi, umeelewa? Inabaki kwenye swala la kufanya la kufunga. Na wewe umeona kwa sababu hawa Vipers walivyopata walivyokuwa wanatuongoza, waliamua kurudi nyuma ili ifanyeje waweze kumaintain ule ushindi wao, umeelewa? Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba ni swala la muda, tunakwenda kufanya vizuri na timu tunayo.
Bwana Kindoki, asante.
Lakini sasa hii sasa utani kidogo, lazima tuwaambie wenzetu kwamba unajua kwenye mpira wa sasa, kwa sababu ni biashara, lazima uwe na watu ambao wanaweza kukusaidia kwenye maeneo yote ambayo unahisi atakuja kuingizia pesa. Hili swala la kuwacheleweshea jezi wenzetu, sawa eh? Mimi binafsi sijalipenda. Si umenielewa? Sijapenda kwa sababu unajua sisi tushazoea, mimi nikivaa jezi mpya nikigeuka hivi namuona na mtani wangu naye ana jezi mpya, tunatambiana kwamba jezi yako iko hivi, jezi yako iko hivi. Sasa kila tunapopita tunaona ni jezi ya Yanga, jezi ya Yanga, jezi ya Yanga. Wao wameshindwa kuleta jezi kwa sababu wakati sisi tunazindua hizi jezi, wao walikuwa wanatoa macho, tuangalie kwamba wao watakuja na kitu gani. Hicho kinazungumziwa Afrika Mashariki yote. Mwindi kapelekewa ile design ya msimu ya jezi mpya, amechomoa ruti. Anasema no, kwa sababu wao wametoa jezi hizi zilivyokuwa kali, mimi siwezi kuruhusu jezi hizi ende zikazinduliwe. Wao wamebadilisha. Umeelewa? Sasa process ya kubadilisha na kutengeneza upya inahitaji kidogo muda. Kwa hiyo ndugu zangu, tarehe 8, si ndio? Tarehe 8 ndo wanakuja hapa, watavaa jezi ya SportPesa, watake wasitake.
Niseme nini yani sijasikia.
Tarehe 13 mnacheza na mtani wako hapa, na
Hakunaga dabi ndogo, hakunaga dabi nyepesi. Kikubwa dakika 90. Wao wamesajili, sisi tumesajili. Siwezi nikabeza kwamba Simba ni mbovu, no. Kikubwa dakika 90 zitaamua kwamba nani zaidi. Umenielewa eh? Nani zaidi?
kwa kiwango ambacho kimeonyeshwa na timu yako hapa leo, unahisi mtaweza kweli kupata matokeo tarehe 13 na mtani wako huko katoa kumtia mtu sita ngapi?
Mimi nadhani leo imechezwa mechi ya kirafiki. Mwalimu amejua ni wapi pana mapungufu. Hapa pana mapungufu, hapa pana mapungufu. Ameona udhaifu uko wapi. Na wapinzani nao wameona kwamba Yanga wana udhaifu sehemu fulani. Na hata wao siku yao hiyo sikukuu ya wakulima tutaona kwamba wenyewe wana mapungufu sehemu gani.
Huyo wakulima
Ni sikukuu ya wakulima na nane ni sikukuu ya wakulima. Mimi nimezaliwa Mbeya. Hao wamenikuza, watu wa Tunduma wamenikuza kimpira. Na ndio maana wamekwambia mwenyeji wao. Wameingia jana, wako na mimi dada yao mpaka wataondoka, hatujali matokeo. Lakini nataka niseme nane nane ni sikukuu ya wakulima. Hivyo basi tarehe 13 tutakutana, dakika 90 zitaamua. Umeelewa? Na wachezaji kibao ambao yani kwangu mimi Simba ni ubavu wangu wa kushoto. Alafu siogopi kwa sababu nishaipiga nje ndani mara kibao. Kipindi cha mpaka mpa tena nishambamiza sana. Hawana kikosi mimi cha kunifunga. Leo nimejua timu yangu ina madhaifu upande gani. Basi naenda kujipanga zaidi kwa ajili ya tarehe 13.
tarehe 13 dhidi ya mtani wako
Yeah. Yeah.
Bigirimana leo, unaweza kumzungumziaje mchezaji ambaye amecheza kwenye ligi kuu ya Uingereza, Newcastle pale? Unazungumziaje kiwango chake ambacho amekionyesha leo?
Ligi ya Bongo ni ngumu. Tofauti na wanavyofikiria ni Newcastle nje, unaona? Ligi ya Bongo ina mambo mengi. Nikizungumza hivyo utakuwa unaelewa. Sio umeelewa eh? Kwa hiyo tumpe muda. Siwezi eti nimemwona leo nikasema sio mchezaji yuko vizuri kwani ndio nitakuwa muongo. Ndio maana yangu ya kwanza namuona. Siwezi nikasema eti mchezaji ni mzuri kwangu, sijimeelewa au mzuri kwa Yanga. Tumpe muda. Amecheza mechi ya kirafiki, mimi ndo namuona mara ya kwanza. Kwa hiyo nitakapozidi kumuona nitajua Bigirimana ni mtu wa aina gani, Aziz Ki ni mtu wa aina gani. Mtu ambaye mimi nimemzoea ni Fiston Mayele Faisali ambaye ni mtoto wangu wa kwanza wa kiume. Tumeelewa eh? Kwa wale mimi ndo nawajua wakina Mbundo, Umeelewa? Akina Dickson Job, akina Mwamnyeto, mimi ndo naelewa. Lakini hawa kwa sababu ni wageni, sijaangalia perform yao iko vipi. Hivyo basi tuwape muda na tuone perform yao itakuwa vipi.
Sema mtani wako leo umekafurahi sana leo.
Lazima afurahi kwa sababu
Pia sherehe imeharibika, ila ulimeingia mchanga.
hata wenyewe sherehe itaharibika, itaingia mchanga vile vile. Naongea hapa, mpo waandishi wa habari wangapi? Sherehe yao na yenyewe itaharibika vile vile. Wana wachezaji wa kigeni wengi. Unajua timu mpaka kuja kuelewana inachukua muda mrefu. Wao wanashinda kesho, kesho kutwa wanacheza. Wana wachezaji wengi wa kigeni. Kusoma ule mchezo wa mwalimu anaotaka wao inakuwa ni vigumu. Ambayo ukimkuta mtu anakwambia wamefurahi wamefanyaje, huyo sio mchezaji, sio shabiki, haelewi nini maana ya mpira. Unaona? Lakini kama mwanamichezo na unajua mpira una matokeo matatu, kuna kufungwa, kuna kudraw, kuna kushinda. Hivyo mimi nimefungwa, roho yangu kwatu. Nimejua timu yangu ina madhaifu sehemu gani.
Okay, asante.